Jamani mwenzenu, nilipanda mahindi ya kuokota toka ndani, ya kuchukua ndani, lakini nikaona ubebaji wa mahindi ambayo unachukua ndani, mbegu ambazo nilipanda na mahindi special, naona ubebaji sio mzuri. Kwa mfano kama kwenye mahindi haya, haya ni ya kuokota ndani, ubebaji wake sijaridhika nao, japo niliweka mbolea kukuzia urea, lakini ubebaji. Kwa nilichojifunza kitu bwana, ukitaka kupanda mahindi kwa gharama zako unaokoa, ujitahidi sana kununua mbegu ambazo zimefanyia research, utafiti na wataalamu, kuliko kuchukua mbegu hizi za ndani ambazo zimepandwa zinakuwa na changamoto. Mahindi mwanzoni wakati anakuwa alikuwa makubwa, mazuri na mapana na marefu, lakini yalipokuja kwanza kubeba yakaanza kubeba mahindi vya ajabu ajabu. Nikagundua bwana, kuna umuhimu wa kupanda mahindi mbegu zilizofanyia utafiti za dukani ambazo wamepima kutokana, wameandaa mbegu kutokana na msimu wa kilimo unaokuja. Ndio haya sasa. Ubebaji. Kuna wengine amebeba, mwisho siku hata kupalia nikaona kwa sababu ubebaji nimepalia palizi mbili, lakini ubebaji ukawa haupo. Haya mahindi ni ya njano, mahindi lishe. Lakini sasa haya nimechukua ndani. Mahindi ndo kama lishe ni kama unavyoona. Wanasema huu ni muhindi lishe wa njano. Ambao haya mahindi ndo yameanza kukauka, lakini ubebaji wake sijaridhika. Nilichotumia na nilicho, labda kwa sababu nilichukua mahindi ndani, hata ubebaji ukitazama mbeba mahindi fulani ajabu ajabu, lakini ukitazama wenzangu waliopanda mahindi ya dukani yaliyofanyia research kidogo, yenyewe ni mazuri kuliko mahindi ambayo mimi nimechukua. Kwa ushauri wa wakulima wenzangu, mwakani tufuatilie mbegu bora zilizothibitishwa na wataalamu kama Seedco, Zamseed, Pundamilia, Pana na mbegu zingine zingine ambazo zimefanyia utafiti kiukanda, lakini pia tukizingatia. Kwa mimi kidogo mambo hayakwenda vizuri sana mwaka huu. Kwa mwakani nimejipanga nikasema bwana, ili siishie kwangu, hata kwa wenzangu wajifunze kitu kutokana na mimi. Kwa nimepanda, cheka mwindi kanavyobeba. Kwingine haka kidogo sana. Kwa ninawashauri wakulima wenzangu tupande mbegu zilizoandaliwa special ambazo zinakaa. Ukipanda mbegu hizi za kokota, haya ndio matokeo yake unayopata kama mimi. Asante.